News ya Nakivona, taarifa na maarifa kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, tukipewa nguvu na City Institute Dar es Salaam, Bejes Logistic Company, bila kuwasahau Queen Cosmetics. Michezo wa Muungano jana tumeushuhudia kwa ukubwa kwelikweli, ambako Simba wakitoa nafasi ya kuingia kwenye nusu fainali, goli lililofungwa na Selemani Mwalimu. Na hapa naungana na mkurugenzi wa City Institute of Health Dar es Salaam ambaye yeye aliahidi kutoa zawadi kwa mfungaji wa Simba Sport Club awe ni Selemani au Baraka, na jana Selemani alifunga. Tuko na Shabani Amiri Mwanga, tunaungana naye. Shabani, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri, habari za kwako?
E bana, studio tuko vizuri. Jana tumeona mchuano ambayo imeendelea huko visiwani Zanzibar na Selemani Mwalimu akafunga goli moja. Na vipi kuhusu zawadi? Na tukaona imetolewa pale shilingi 100,000. Pengine mapokezi ya Selemani yalikuwaje?
Hakuweka taarifa sawa. Mimi sio Shabani Amiri Mwanga, mimi ni mkurugenzi wa City Institute Dr. Shabani Mwanga.
Sahihi. Karibu twende sasa kwenye swali ambayo nimekuuliza.
Ndiyo.
Mapokeo ya Selemani yalikuwaje mara baada ya zawadi ambayo wewe uliahidi na ukatimiza katika michuano ile ambayo yeye alipokea?
Hii ni kawaida yetu, sio mara ya kwanza kumpa Selemani Mwalimu zawadi pale tunapokuwa tumemwahidi. Tumekuwa tukifanya mara nyingi, na kubwa ambalo tunalifanya kama tulivyosema awali ni kumhamasisha na kumweka awe timamu aweze kuzifumania nyavu za wapinzani kwa sababu Selemani Mwalimu ni kijana wetu, lakini pia ni balozi wa City Institute. Kwa hiyo hilo limemsaidia zaidi na analifurahia sana na analipenda sana na linamsaidia sana kuhakikisha kwamba anapokuwa uwanjani anawakilisha hiyo ahadi kwa uzuri na kwa ubabe zaidi. Na jana nadhani mmeona alichokifanya ni super sub ambayo ameibeba. Goli la Selemani Mwalimu ndilo limeipeleka Simba Sports Club nusu fainali, vinginevyo wangekuwa wamefungasha na kurejea majumbani kupitia maybe Azam Marine ya asubuhi au Seaboard fast ferry ya asubuhi, lakini Selemani Mwalimu anaipeleka Simba nusu fainali kombe la Muungano.
Pengine kwa zawadi hiyo kuna kitu chochote ambacho yeye alikiongea kuelekea mchezo unaofuata, kwa sababu ni miongoni mwa michezo muhimu kwelikweli kuelekea fainali?
Amezungumza, alizungumza, alifanya interview, alizungumza na nyie mna nafasi ya kumtafuta na kumuuliza. Alizungumza kwa tashwishi kubwa ya kwa jinsi gani ahadi za City Institute zinavyomsaidia, lakini kumpa morali, na kubwa zaidi alilosema ni ile heshima anayopewa sasa, na yeye lazima arudishe heshima. Fedha si kitu, fedha si kitu sana, isipokuwa ile heshima ya ubalozi aliopewa na City Institute Dar es Salaam na kuona ahadi anazopewa hizo ndizo zinazomfanya awe bora zaidi, lakini ndizo zinazomfanya apambane na nyavu.
Kuna taarifa zipo hivi sasa kwamba huenda akaelekea maeneo ya Jangwani. Wewe kama mkurugenzi wa City Institute na wewe ni mshabiki nguli pia wa Simba, pengine akihama upande wa pili, hizi zawadi ambazo hivi sasa anazipokea kutokea kwenye taasisi yako tutaweza kuendelea kuziona kwa Selemani?
Rudia tena, hadi kutoka wapi kwenda wapi?
Kutoka Simba kwenda Jangwani.
Ni maji ya mto Naili tu yanapanda mlima, sije kuona maji duniani yakipanda mlima, ni mto Naili tu.
Ukiwa una maana gani, Shabani?
Ina maana ya kwamba maji hayawezi kupanda mlima.
Haiwezekani Selemani kucheza Yanga.
Ndio ambayo anaweza akapanda mlima. Si rahisi, si rahisi, na msitumie muda mwingi sana na msipoteze nguvu zenu kumtafuta Selemani Mwalimu juu ya jambo la kutoka Simba Sports Club kwenda Jangwani. Sidhani kimchezo inawezekana, lakini si rahisi kama mnavyofikiri. Pengine baada ya miaka 20 au 15 tunaweza tukajadili jambo hili. Kwa sasa hivi sidhani kama ni jambo linalojadilika.
Kwa nini na kitu gani hasa kinakupa ujasiri wa kusema haya unayosema?
Ujasiri ni uhakika wa taarifa nilizonazo. Si kweli Na hilo jambo haliwezekani. Unajua upande wa pili mara nyingi huwa wanapenda kujishebedua, wanasema watoto wa mtaani kujishebedua. Sasa kwa Selemani Mwalimu nadhani ni mapema sana kujishebedua, wakae kwa kutulia.